Mimi naitwa Kenan Charles Bujiku, ni mfanyakazi wa serikalini upande wa TPDF.
Naitwa Anastasia Inyasi Alois, ni mjasiriamali.
Kwa mara ya kwanza tulikutana kwenye basi, yeye akiwa anatoka likizo Dar es Salaam na mimi natoka likizo huko nyumbani Dar es Salaam. Lakini katika basi hilo tulipanda, mimi nilipanda wa Kibaha, yeye alipanda Dar es Salaam. Kwa hiyo kwenye basi, kwa ule mwanzo wa kukutana kwenye basi mpaka tunapoelekea ilikuwa safari ni moja, kwamba ni Tabora. Katika safari nzima hapo mwanzo hatukuwa na mawasiliano, lakini baadaye katikati ya safari mwenzangu akaanza kuchoka, uchovu. Hasa ikafika kipindi stendi gari nasimama, tunaenda kwenda kula, yeye hajiwezi. Niko nashuka, nachukua vyakula, namletea, namhudumia hiki na hiki. Ndio pale tukaanza urafiki sasa. Kwa yaani kuulizana natokea wapi, naelekea wapi. Ikafika Tabora, tukashuka wote, tukachukua pikipiki sababu tushajua kwamba yeye anaelekea wapi na mimi naelekea wapi. Anapoelekea yeye na ninapoelekea mimi huko huko. Ila tufika mbeleni karibia na mimi napoelekea, tukaachana njia panda. Kwa tukachukua pikipiki moja, tukaenda mpaka pale njia panda, yeye akaenda kwake na mimi nikaenda kwangu. Lakini kabla tujaachana hapo, tuliambana namba za simu. Yeye akanigea, na mimi nikampa. Kwa hapo ni kama alikuwa ni urafiki tu.
Kadri urafiki ulivyozidi kuendelea, ndio nilizidi yani kumtambua zaidi vizuri na kumsoma kuwa ana nia gani, yukoje, na alivyokuwa anakuja kwangu ananitembelea, siku nyingine anakuja tu kama kaka analala, anaondoka. Siku nyingine namuomba tu akae basi aniangalizie nyumba yangu, mimi nikitoka anabaki. Hivyo hivyo ndo tulivyozidi kuzoeana. Kwa kweli tulijikuta tu ule ukaribu unazidi. Hakunitamkia. Baadaye ndo alikuja akanitamkia.
Kila kitu anachokifanya huwa anapenda lazima ashirikishe wazazi wake, na kama sio wazazi wake wako karibu, basi babu yake au bibi yake. Na hata alipompata mchumba wake huyu, alisafiri kwenda Shinyanga kumwambia babu yake, babu, nipe baraka zako, nimepata mchumba.
Baada ya kupewa kibali na wazazi kwamba nimeruhusiwa kwa nini kuwa na mwenzangu, nikalipeleka hapo kazini, nikataarifu na mwenzangu taratibu nataka kuzifanya mapema. Na jeshi nao likatoa kibali kwamba kwa kuwa umekaa muda mrefu na sasa hivi umeomba kuoa, naomba kibali.